Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Amna neno. Rawa al-Imam Ibn Majah wa Ibn Abi Shayba wa Tabarani min hadith Ziyad bin Labid radiyallahu anhu qala dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shay'an qala wa dhalika 'inda awani dhahab al-ilm qalu ya Rasul Allah wa kayfa yadhhabu al-ilm wa nahnu naqra'u al-Qur'an wa nuqri'uhu abna'ana wa yuqri'uhu abna'una abna'ahum faqala alayhi salatu wassalam thakilatka ummuka ya ibna ummi Labid in kuntu la uraka min afqahi rajulin bil Madina awalaysa hadhihi al-yahud wan nasara yaqra'una at-taurata wal injil wala yantafi'una bi shay'in minha. Wasahaha hadha al-hadith al-Albani alayhi rahmatullah. Ndugu zangu katika iman, katika wakati huu mfupi napendelea tukumbushane kuhusiana na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo ina mafungamano na mambo ya elimu, elimu ya kisheria, elimu ya dini yetu hii ya Uislamu. Sahaba mtukufu Ziyad bin Labid anatunukulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwamba dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shay'an, alitaja Mtume alayhi salatu wassalam kitu. Waqala wadhaka inda awani dhahab alilm, Mtume alayhi salatu wassalam akasema na kitu hicho alichokitaja kitatokea wakati wa kuondoka elimu. Qalu ya Rasulullah, masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wakashangaa, wakauliza, ewe mjumbe wa Allah, wa kaifa yadhhabu alilm, na ni vipi elimu itaondoka? Wa nahnu naqra'u alquran, hali ya kuwa sisi tunasoma Qur'ani. Wa nuqri'uhu abna'ana, vile vile hiyo Qur'ani tunawasomesha watoto wetu. Wa yuqri'uhu abna'una abna'ahum, vile vile watoto wetu sisi wanawasomesha watoto wao hiyo Qur'ani. Vipi elimu iondoke hali ya kuwa Qur'ani bado iko baina yetu sisi? Faqala alayhi salatu wassalam thakilatka ummuka ya ibna ummi Labid. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia sahaba wake ambaye ni rawi wa hadithi hii, ay faqadatka ummuka ya ibna ummi Labid, akukosoe wewe mama yako ewe mtoto wa mama wa Labid. Na maneno haya Waarabu walikuwa wakiyasema lidilalati ala ahamiyati ma yaqul, kwa ajili ya kujulisha umuhimu wa kile ambacho anataka kukisema, kwa ajili ya kumtanabaisha yule ambaye anayasikiliza maneno yake. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Labid kwamba in kuntu la uraka min afqahi rajulin bil Madina, kwamba hakika jambo lilivyo, kuntu adhunnuka wa a'tabiruka min afqahi rajulin bil Madina, nilikuwa nikikuzingatia wewe ni miongoni mwa watu wenye ufahamu zaidi katika mji wa Madina. Kwa maana Mtume alayhi salatu wasalam anamshangaa sahaba yake huyu kwamba vipi anastaajabu jambo kama hili, hali ya kuwa yeye ni katika wale Mtume alayhi salatu wassalam anawazingatia ni wenye fiqhi, wenye ufahamu katika mji wa Madina. Akamwambia, awalaysa hadhihi alyahudu wan nasara, hivi hawa sio Mayahudi na Manasara ambao wako baina yao?
katika mji wa Madina, yaqrauna at-Taurata wal-Injil, wanaisoma Taurat na Injil, wala yantafi'una bishay'in minha, wala hawanufaiki na chochote katika hiyo Taurati na Injil. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo aliwajuza maswahaba zake. Nastafidu min hadha alhadith anna alilma qad yadhhab ma wujudi alqur'ani min baini adhhurina. Tunapata faida katika hadithi hii kwamba elimu, hakika elimu huenda ikaondoka ikaisha pamoja na uwepo wa hichi kitabu cha Allah cha Qur'ani baina yetu sisi. Na ndio maana maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walilishangaa hili jambo, vipi elimu iondoke hali ya kuwa Qur'ani bado ipo, tuko nayo? Hii ni mojawapo ya faida ambazo zinapatikana katika hadithi hii. Vile vile miongoni mwa faida ambazo tunazipata katika hadithi hii, anna dhiyaa alilm, ni kwamba hakika kupotea kwa elimu, wa dhahab alilm qad yakunu biadami intifai bilquran, kwamba kuondoka elimu kunaweza kukawa kwa kutokunufaika na Qur'ani na maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba moja wapo ya aina ya uondokaji wa elimu ya kisheria ni watu kutokunufaika na maandiko ya Mola wao mtukufu, hata kama maandiko ya Mola wao yatabakia baina yao. Hizi ni baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika hadithi hii. Napendelea tukumbushane katika wakati huu al-asbabu allati tuaddi ila dhiya'i al-ilm, sababu ambazo zinaweza kupelekea sababu hiyo elimu ikaondoka. Asababu al-awwal, adamu al-amal bil-ilm. Moja ya sababu ambayo inaweza ikapelekea elimu ikaondoka baina yetu sisi ni adamu al-amal bil-ilm, ni kutokufanyia kazi elimu. Na hili Mtume alayhi salatu wassalam amelisema katika baadhi ya riwaya za hadithi ambayo imetangulia. Katika baadhi ya riwaya zimekuja, awalaysa hadhihi alyahudu wan-nasara, hivi hawa sio mayahudi na manasara, yaqrauna at-taurata wal-injil, wanaisoma Taurat na Injil, wala ya'maluna bishay'in mimma fihima, wala hawafanyii kazi chochote ambacho kiko katika hiyo Taurati na Injil. Mojawapo ya sababu ya kupotea elimu, mojawapo ya sababu ya kuondoka elimu kwa watu ni kutokufanyia kazi yale ambayo wamejifunza katika mambo ya dini yao. Na ndiyo maana baadhi ya wanachuoni wakanukuu kwamba elimu bila kuifanyia kazi haimnufaishi yule muhusika wake, yule mbebaji wa elimu. Anasema mshairi, wa alimun, na yule mwenye elimu, biilmihi lam ya'malan, kwa elimu yake asipoifanyia kazi, muadhabu min qabli ubadi alwathan, mtu huyu ni mwenye kuadhibiwa kabla yule ambaye anaabudu wathan. Alwathan huwa kullu ma yu'bad wa laysa lahu sura. Wathan ni kile kile ambacho kinaabudiwa na hakina sura, kal ashjar wal ahjar, kama vile mawe, miti. Sasa mwanachuoni au mjuzi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa elimu na wala haifanyii kazi elimu yake, huyu anastahiki adhabu kabla hata yule ambaye anaabudu mawe, anaabudu miti, bali amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Na hilo amelijulisha Mtume alayhi salatu wassalam fima rawahu al-Imam Muslim min hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu, katika kile ambacho amekipokea al-Imam Muslim katika hadithi ya Abi Huraira, Allah amridhie yeye, qala qala alayhi salatu wassalam, inna awwala an-nasi yuqda alayhi yawm al-qiyama. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hakika wa mwanzo kabisa katika watu ambao watahukumiwa siku ya Kiyama, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'ana, mtu ambaye ameisoma elimu, amejifunza elimu, wa 'allamahu, na vile vile yeye akakaa akaketi kuwafundisha watu hiyo elimu ambayo amejifunza, wa qaraa al-Qur'ana, vile vile akaisoma Qur'ani.
Fautiya bihi, ataletwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamjulisha neema zake ambazo amemneemesha. Fa'arafaha, kisha mja yule atazitambua neema hizo kwamba kweli Allah subhanahu wa ta'ala ulinineemesha mimi neema ya elimu. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia fama amilta fiha, ni nini ambacho umekifanya katika hizo neema ambazo mimi nimekuneemesha? Fayaqulu ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an, nimejifunza elimu nikafundisha na vile vile nikasoma kwako Qur'an, kwa maana nikasoma kwa ajili yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote nimeyafanya kwa ajili yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala kadhabta, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia umesema uongo, umesema uongo. Inma ta'allamta al-ilma wa 'allamta liyuqalu alim, hakika si vinginevyo wewe umejifunza elimu na ukaifundisha hiyo elimu ili uambiwe kwamba wewe ni mwanachuoni, ni mjuzi, watu wakusifie. Wa qara'ata al-Qur'an liyuqalu huwa qari, na vile vile ukasoma wewe Qur'ani ili pasemwe kwamba yule ni msomaji, msomaji mzuri. Faqad qil, na hilo lishasemwa, kwa maana yale ambayo umejifunza kwa ajili yake ili usifiwe na watu, usifiwe na waja, hilo lishasemwa, ndio malipo yako uliokuwa unatarajia. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hata ulqiya fi nnar. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, kisha pataamrishwa mtu huyo ataburuzwa kwa uso wake mpaka aingizwe motoni. Haya ni malipo ya yule ambaye anajifunza elimu wala hanufaiki na kile ambacho amejifunza. Jambo la kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya kisheria, pasina kufanyia kazi yale ambayo tunajifunza, jambo hili ni kubeba mzigo. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wal Qur'an hujjatun laka au alayk, na Qur'ani ni hoja ya kukutetea wewe au ya kukuangamiza. Hii Qur'ani ambayo tunaisoma tunaisikia ni hoja, ima itutetee au ituangamize. Itamtetea yule ambaye aliipa stahiki zake, na vile vile itamuangamiza yule ambaye aliitelekeza hiyo Qur'ani. Hadha sababu alawwal, hii ni sababu ya kwanza miongoni mwa sababu za kupotea elimu. Asababu athani, sababu ya pili, adamu alfahmi sahih, ni kutokuwa na ufahamu sahihi wa maandiko ya Allah subhanahu. Ni mojawapo ya njia ya kupoteza elimu, ni mojawapo ya njia ya kuondoka elimu, watu kutokuwa na ufahamu sahihi wa dini yao. Inatosheleza kulifahamu hili kwa hadithi ya Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu fima rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim, qala alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ad-din, ay yu'tihi al-fahm, yufahimuhu, yu'tihi al-fahm. Allah Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye yoyote yule ambaye Allah anamtakia khairi, yufaqihu fi ad-din, kwa maana anampa fiqh, anampa ufahamu katika dini, alfahmu sahih, ufahamu sahihi, anakuwa anafahamu masala yake ya dini kwa ufahamu sahihi. Yule ambaye ameruzukiwa ufahamu sahihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala amempa khairi. Walana mithalan fi waqi'ina, na sisi tuna mfano mzuri katika uwepo wetu, hali halisi tuliyokuwa nayo leo hii. Waislamu wametofautiana katika makundi mbalimbali. Kwa nini wametofautiana? Mojawapo ya tofauti baina yao ni kutofautiana kwenye ufahamu. Almithal alfirqatu alqadiyaniya, mfano ni kundi la Alqadia, Makadiani hao, Ahmadia. Wao wanapokuja katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala wanaitakidi kwamba utume unaendelea, na wanapokuja katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin, kwamba hakuwa Muhammad ni baba yoyote katika wanaume wenu, lakini ni mjumbe wa Allah na ni hitimisho la manabii, kwa maana yeye ndiyo anahitimisha, yeye ndiyo ukomo. Wao wanafasiri bisababi alfahamu, wanaikubali aya hii, lakini kwa sababu ya ufahamu wakapotea. Wao wanatafsiri khatam kwa maana azina allati tulbas fil usbu', ni lile pambo ambalo linavaliwa katika kidole kwa maana ya pete. Wao kwamba khatamun nabiyyin ni kwa maana ya ukomo wa manabii, wanakwambia hapana, Muhammad alikuwa ni zina, kwa maana ni pambo la manabii. Hawafasiri khatam kwa maana ya mwisho, hali ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe amefasiri nini maana ya khatam. Rawa al-Imam, amepokea hadithi al-Imam Muslim min hadith Thawban radiyallahu anhu qala alayhi salatu wassalam innahu sayakunu fi ummati kadhabun kulluhum yaz'um annahu nabii wa ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di. Mtume alayhi salatu wassalam anasema innahu sayakun, hakika mambo yalivyo, sayakunu fi ummati, patakuwa katika umma wangu, kadhabun, waongo, warongo. Kadhabun min siyaghi almubalagha, kadhab kwa maana mtu amekithiri katika uongo. Kulluhum yaz'umu annahu nabii, wote hao wanadai kwamba, kila mmoja anadai kwamba yeye ni nabii. Wa ana khatamun nabiyyin, na mimi ndiyo ukomo, ndiyo hitimisho la manabii. La nabiyya ba'di, hakuna nabii yoyote yule baada yangu mimi. Wanachuoni wa lugha wanasema, au usul alfiqhi wanasema, la nabiyya ba'di, an-nakra fi siyaqi an-nafi tufidu al-umum. Lafudhi hii nabiyya ni nakra, imekuja katika mtiririko wa maneno ya upingaji, linafidisha ujumla wake, yani hakutakuwepo na nabii wa aina yoyote yule. La nabiyya ba'di ndio tafsiri ya maneno wa ana khatamun nabiyyi, mimi ndio ukomo wa manabii. Haya ni maneno ambayo Mtume alayhi salatu wassalam amefasiri. Atakayekuja na kusema kwamba khatam kwa maana ya pambo, kwa maana ya pete, huyo atakuwa amepotea. Walam yafhamu al-aya fahman sahihan, wala atakuwa hajaifahamu aya Allah subhanahu wa ta'ala ufahamu sahihi. Ufahamu sahihi ni moja, yule ambaye hatofahamu dini yake, maandiko ya Mola wake, ufahamu sahihi, hii ni moja ya sababu ya yeye kupotea na kuacha usawa, bali ni moja ya sababu ya dhahabu ilm wa dhiya'u ilm, ni moja ya sababu ya kuondoka elimu na kupotea elimu. Walihadha dhamma Allah subhanahu wa ta'ala alyahud wan-nasara bisabab alfahm. Allah subhanahu wa ta'ala amewasema vibaya Mayahudi na Manasara bisababi alfahmi as-saqim, kwa sababu ya ufahamu mbovu, ufahamu mbaya. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wa minhum yastami'una ilayk afa anta tusmi'u as-sum walau kanu la yaqilun ay yafhamun. Na katika wao wako ambao wanakusikiliza ewe Muhammad, wanakutengea masikio kukusikiliza. Afa anta tusmi'u sum, hivi wewe wamsikilizisha kiziwi? Walau kanu la yaqilun ay yafhamun, hata kama hafahamu, wamsikilizisha yule ambaye hafahamu. Bali akasema Allah subhanahu wa ta'ala, lahum qulubun la yafqahuna biha ay la yafhamuna biha, wao wana mioyo lakini hawafahamu kupitia mioyo yao, kwa maana kile wanachokifahamu sicho ambacho kimekusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana min hadi nabii alayhi salatu wassalam kana yahtamu bi amri alfahm. Mtume alayhi ilikuwa katika mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa akitilia umuhimu jambo la ufahamu, kwa maana yale ambayo anayatoa katika mambo ya dini watu wayafahamu ufahamu halisi. Rawa al-Imam al-Bukhari min hadithi Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana an-nabi alayhi salatu wassalam, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam idha takallama bikalima aadaha thalathan hatta tufhama anhu. Ilikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapoongea neno, Anas bin Malik ananukuu kwamba ilikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapoongea neno aadaha thalathan, analirejea mara tatu, hatta tufhama anhu, mpaka lifahamike hilo neno kutoka kwake yeye. Kwa maana alikuwa anatilia umuhimu jambo la watu kufahamu ni nini makusudio yake. Warawa kadhalika al-Imam Abu Daud min hadithi Aisha radhiyallahu anha, vile vile Imam Abu Daud amepokea hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha qala kana kalamu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kalaman fasla ay mufassala, yalikuwa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam ni maneno yaliyopambanuliwa, yaliyochanganuliwa. Yafhamuhu kullu man sami'ahu, anafahamu maneno yayo kila yule ambaye anamsikia. Mtume alayhi salatu wassalam kana yahtamu bi amri alfahm, alikuwa akitilia umuhimu jambo la kufahamu.
Idhan wama alfahmu sahih fi dinina? Tumeshatambua kwamba ufahamu sahihi, kufahamu ufahamu sahihi ni mojawapo ya njia ya kuhifadhi elimu. Kuto kufahamu ni mojawapo ya njia ya kupotea elimu. Mal fahamu sahih fi dinina, ni upi ufahamu sahihi katika dini yetu? Kwa sababu wewe una fahamu wako, una ufahamu wako, mimi nina ufahamu wangu, na yule mwingine ana ufahamu wake. Je, kila mmoja anaruhusiwa kufahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufahamu wake yeye? Kwa maana yale nitakayofahamu mimi ni yalete, atakayefahamu fulani tu yalete, nayo huo ufahamu utakuwa ni katika dini. Au tuwe kama Mayahudi na Manaswara ambao wanasema kwamba wewe ili ufahamu Injili, ufahamu Biblia, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Ukiwa huna basi hutafahamu. Kwa maana viongozi wao wa dini, huyu ataleta ufahamu wake na huyu ataleta ufahamu wake. Maadamu wanaitakidi kwamba huyu ana Roho Mtakatifu basi ufahamu wake ni sahihi. Je, na sisi tutakuwa kama wao? Aljawabu la, hapana. Sisi tuna muongozo wa kwamba alfahmu sahih huwa salafuna, huwa fahmu aslafina. Ufahamu sahihi ni ufahamu wa wema wetu waliotutangulia, wale ambao walibashiriwa pepo kipindi cha Mtume alayhi salatu wassalam, maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, alladhina naqalu min rasulina alayhi salatu wassalam dinana, wale ambao wamenukuu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam dini yetu. Hawa ndio tunazingatia ufahamu wao. Kwa nini tunazingatia ufahamu wao? Hilo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana sababu nyingi ameziweka. Sababu hizi zinatupelekea sisi kuchukua ufahamu wao. Allah ametuamrisha tuwafuate wao, bali katika jambo la iman akatuamrisha tuamini kama wao ili tuwe tumefaulu. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, fa in amanu bimithli ma amantum bi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini wao kama mlivyoamini nyinyi, wewe Muhammad na maswahaba zako, basi watakuwa wameongoka. Allah katika jambo la iman ametutaka tufahamu kama wao. Wao walifahamu khatamun nabiyyin ni kwa maana ya ukomo wa manabii, hawakufahamu ni kwa maana ya zina, kwa maana ya pambo. Nattabi fahama salafina salih liannahum, hilo ni kwa sababu wao a'maku nnasi ilman, ni watu waliochimba zaidi kielimu. Qala Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, khudhu min ar-ra'i man kana qablakum fa innahum kanu a'lama minkum. Umar bin Abdul Aziz anasema chukueni katika rai ya wale ambao walikuwa kabla yenu, kwani hakika wao walikuwa ni wajuzi kuliko nyinyi. Sababu hizi na nyinginezo nyingi zinatufanya sisi kwenye jambo la ufahamu wa dini, ili tuwe sahihi, tufuate ufahamu wa wema, maswahaba na karne tatu bora. Haya ni baadhi ya yale ambayo nimependelea niwakumbushe ndugu zangu Waislamu katika wakati huu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya tuliyoyasema, yale mazuri muyachukue na yale mabaya mumpe udhuru yule muongeaji, kwani hakika yeye ni mkosaji. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.